Mradi wa ujenzi wa barabara ya kilomita 54 kutoka Mto Mwagodi hadi Bura katika kaunti ya Taita Taveta unatarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka ujao. Haya ni kwa mujibu wa wakandarasi wanaosimamia ujenzi wa barabara hiyo ambayo inatarajiwa kuimarisha huduma za usafiri katika maeneo hayo.
Ni ujenzi wa barabara hii kutoka hapa Mto wa Mwagodi hadi Bura inayotarajiwa kuleta taswira mpya ya wakazi kutoka vijiji zaidi ya 15 katika maeneo bunge ya Mwatate na Wundanyi. Hii ni baada ya hakikisho kutoka kwa kamati ya utekelezaji, uratibu na usimamizi wa miradi ya maendeleo ya serikali kuu kwenye kaunti kupiga msasa mradi huo unaotarajiwa kukamilika chini ya miezi 11.
The road itself is 54 kilometers, and the stretch it's covering, the 54 kilometers, is almost, it's quite a big chunk. It takes care of the villages. It's opening up the county, and it touches on two sub-counties, that is Mwatate sub-county and Wundanyi sub-county.
Mradi huu ambao ulianza mapema mwaka 2021 umeibua matumaini kuwa utaunganisha vijiji vya mashinani na mji wa Voi na Wundanyi.
The proportion is given by the contractor, that is Tikol, is that 75% of the locals are employed currently in the road construction. And to note also is the casuals are within from the locality of the project.
They have done about 5.5 kilometers, 4.5 on this side and about 1 on the other, from Wundanyi coming down from kilometer 0 up to where we are now. The end date for this project is in September next year, 2024.
Licha ya changamoto ya mvua inayozidi kunyesha maeneo tofauti kaunti hiyo na kuibua hofu ya El Nino, mhandisi msimamizi wa mradi huu kutoka KeRRA amesema kuwa ujenzi wa barabara hiyo utaendelea na utakamilishwa kwa muda uliopangiwa.
We hope that the rain is not so much, such that it can stall the works. We are also encouraging our contractor to move ahead of the road ahead of works and open up existing culverts so that that is to improve on drainage.
Wakazi wakiwa na matumaini kuhusu faida ya mradi huu.
Barabara hii kuletwa katika maeneo yetu itarahisisha kazi. Pikipiki zetu zitakuwa in good conditions, hatutakuwa na repair sana kila wakati. Pia itakuwa inaturahisishia kazi kwa sababu tutakuwa tunaingia mpaka mjini ndani.
Kuna ukulima unaendelea area za huku ndani, kuna wakulima wanalima tomato. Sasa hizo mizigo tukutuku zimekuwa na rahisi, wametengenezewa barabara imekuwa sawa.
Mradi huu unaendeshwa katika maeneo bunge mawili ya Mwatate na Voi na utaunganisha maeneo tofauti kama vile Mbale, Wundanyi na Bura. Mikakati ya serikali kuu ya kukamilisha mradi huu wa barabara hii kutoka hapa Mto Mwagodi hadi eneo la Wundanyi utabadilisha taswira ya kaunti hii haswa mashinani, huku ikisisitiza kwamba wanataka kuona maendeleo eneo hii. Keith Simiyu, Runinga Citizen, kutoka hapa Mto Mwagodi, kaunti ya Taita Taveta.